وبارك على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الأعزاء، إخوة الكرام، أحبتي في الله، Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kukutana tena katika kikao kingine miongoni mwa durusi za kisa cha Adam alayhi salatu wassalam. Ma baina sidrati wal jannati nama Adam. Baba yetu Adam alayhi salatu wassalam alitokea siku moja, yani muda fulani, akachukuliwa na usingizi. Alilala baba yetu Adam kati ya Sidra na Janna. Tumesema kulingana na kauli za ulama, Nabi Adam alayhi salatu wassalam aliumbwa akiwa nje ya pepo. Ule mchanga uliochukuliwa na Jibril alayhi salam, katika kauli za ulama, ulikuja ukawekwa baina Sidratul Muntaha na Janna, Jannatul Mawa. Nabi Adam alilala kupatwa na usingizi maeneo haya baina Sidra wal Janna. Falamma nama alqa Allahu amrahu ila dhil'i Adam al-aysar fakhuliqa min dhalika adh-dhila' untha. Alipochukuliwa na usingizi baba yetu Adam amelala, Allah subhanahu wa ta'ala alitoa amri. Amri hii ni kuwa katika ubavu wa Adam, adh-dhil, dhila au dhila, yote ni sawa. Ubavu wa kushoto wa Adam ilikuja amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaumbwa kutokana na ubavu huu mwanamke, kiumbe ambaye ni mwanamke. Aliumbwa mwanamke akatoka, wanasema ukhrijat kama takhruju an-nakhlatu min an-nawa, yani huyu kiumbe alitoka kwenye ubavu wa Adam kama vile mmea unavyoota au unavyotoka katika an-nawat, koko ile inavyopasuka ikatoka. Na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili si jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama amruna idha aradnahu an naqula lishay'i kun fayakun, tunapotaka jambo letu liwe ni kusema tu kuwa na inakuwa. Kwa hivyo aliumbwa huyu kiumbe ambaye ni mwanamke, nuskhatan min Adam ala shaklihi wa tulihi, alikuja mfano wa Adam kabisa, umbo lake mfano wa Adam, urefu wake na namna alivyo, yani hakutofautiana na Adam. Nuskha min Adam, nuskha ni kopi. Kwa hivyo alitoka vile vile alivyo Adam. Istayqadha Adam min nawmihi faraaha jalisa. Nabi Adam alipoamka kutoka usingizini, anamwona huyu kiumbe ameketi, mwanamke mrembo kwa kweli, umbo lake zuri. Fa anisa ilaiha wa anisat ilayhi, pale pale Adam alayhi salam alivutiwa na yule mwenzake, alijisikia raha sana. Irtaha laha wartahat lahu, yani kila mmoja alijisikia raha kumwona mwenzake. Anisa ilaiha, kwa sababu Adam alipoumbwa akijiangalia yeye na wale walioko katika mbingu, katika sehemu ile walioko ni viumbe wengine wako tofauti na umbo lake, malaika wa maumbile yao tofauti na.
Na yeye ameumbwa tofauti, akawa yani yastawhish. Adam anajikuta kama upweke, yuko peke yake, hana mwenziwe, hafanani na wale watu. Lakini alipoamka usingizini akamuona huyo kiumbe wa pili anafanana na yeye, mfano wake kabisa, alifurahi kweli kweli, aliona raha Adam alayhi salam, na yule naye akaona raha, akavutiwa na yule mwenzake, wanafanana. Wa min huna summiya an-nasu nasan min al-istinad. Baadhi ya ulama wanasema na hii ndio sababu wanadamu, yani watu wakaitwa nas min al-istinad, ni kwa sababu ya mwanadamu yani akiwa na mwenzake huona raha. Mwanadamu akiwa mahali peke yake, hakuna wanadamu, yuko peke yake, hata awe ana maisha ya raha, amezungukwa na kila kitu, lakini hutamani aone mwenzake. Siku atatokea mwanadamu mwenziwe, yastanisu ilayhi, basi huona raha tena, kwenda hata akahama pale mahali pazuri, akaenda mahala pengine, kwa sababu kuna watu. Na lugha hii ameitumia Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nur, katika surati Taha na surati Al-Qasas. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi waja wangu mlioamini, msiingie nyumba ambazo si zenu, nyumba za watu, hatta tasta'nisu, mpaka kwanza ubishe, na ukiruhusiwa kuingia utoe salamu, yani ubishe na utoe salamu. Lakini kalima tastanisu haiji kwa maana ya kubisha, yani maana yake kwa undani, hata tastanisu, mpaka mujitambulishe, wale wenyewe wakujue wewe ni nani, ili wakishakufahamu watakuwa na raha na wewe, kwamba kukaribishwa uingie ndani hamna dhiki yoyote, sababu ni mtu anamjua. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa anarudi Misri, njiani ilikuwa giza na kunanyesha mvua, kulingana na kauli za ulama, na baridi kali. Nabii Musa ni kama alipotea njia, hajui njia kwenda Misri, sababu alisafiri mara moja. Lakini baadaye ameona moto kwa mbali. Nabii Musa alipoona ule moto aliona raha kweli, yani alifurahi, akawa anatamani ule moto yani ungekuwa karibu. Alimwambia mkewe, inni anastu naran, ambapo aweza kutumia lugha inni raaitu naran, kuona ni kalima ya raa, lakini Musa alayhi salatu wasalam akusema inni raaitu naran, asema inni anastu naran, yani kuonyesha kwamba ile raha anayosikia na anavyohitaji ule moto awe nao pale, imekuja kalima ya istinas. Kwa hivyo Nabii Adam alayhi salam alifurahi kumuona mwenzake, na yule naye akafurahi, na kila mmoja akawa na raha, akawa anavutiwa naye. Ndio ikawa asili ya mwanadamu ni mtu wa kumhitaji mwenziwe na hufurahi anapomwona mwenzake, pamoja na kuwa baadhi ya wengine wanasema mwanadamu ameitwa insan sababu ya nisyan, annas min al-istinas. Kwa hivyo Adam alayhi salatu wassalam baada ya kufurahi kumuona mwenzake na kila mmoja anajihisi yani na raha, imebidi kuwe na mazungumzo baina yao. Qala laha man anti, Nabii Adam akamuuliza wewe nani? Qalat ana Hawwa'u khuliqtu min dhil'ik, amwambia mimi ni Hawa, mimi nimeumbwa kutokana na ubavu wako. Sumiyat Hawa'u liannaha khuliqat min kainin hayy. Ulama wanasema aliitwa Hawa huyu kwa sababu aliumbwa kutokana na kiumbe yuko hai.
Khuliqat min kainin hayyin, aliumbwa kutokana na ubavu wa Adam ambaye Adam yuko hai. Adam mwenyewe alipoumbwa ameumbwa na kitu ambacho ni mayit, turab. Hapa kuna wakfa ambayo muhimu. Mama Hawa aliumbwa kutokana na ubavu wa kushoto wa Adam, dhil a'waj, ubavu ambao umebeta. Kauli hii ina khilaf, kuna baadhi ya ulama wanakataa kwamba Mama Hawa khuliqat min dhila Adam, wanasema la, Mwenyezi Mungu alimuumba kama alivyomuumba Adam, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, alimuumbia Adam mkewe, yani mwenzake, zawjaha. Hapa kwa neno hili wa khalaqa minha, mmoja katika wanavyuoni wafasiri wa Qur'an ambaye si wa kitambo, asruna almuasir, Muhammad Mutawalli Sha'rawi, yeye amepinga, asema la, Mwenyezi Mungu alimuumba Hawa kama alivyomuumba Adam. Lakini wanazuoni wengi wa tafsir, Ibn Kathir, Imam Tabari, Ibn Jarir Tabari, Imam Abu Hayyan, wengi katika wanazuoni, Dr. Zaghlul An-Najjari, wote wamekubaliana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Hawa min dhila Adam. Kwa hivyo Mama Hawa ameumbwa kutokana na ubavu wa Adam, lakini ameumbwa wakati Adam yuko usingizini. Ulama wanasema fi khalqi Hawa athnaa naumi Adam hikma, kuumbwa Adam wakati kuumbwa mama Hawa na wakati Adam anapiga usingizi, hana habari yanayoendelea, kuna hikma kubwa. Wanasema moja katika hikma, lau anna Allah khalaqaha athnaa istiqadhihi lataallama wa karihaha badalan min an yuhibbaha. Lau angeumba huyu mama kutokana na ubavu wa Adam na mwenyewe yuko macho, anahisi yanayoendelea, basi wanasema la taallam, Nabii Adam angehisi maumivu na akamchukia yule, badala min an yuhibba, badala ya kumpenda. Lakini aliumbwa kwa hali ambayo yeye hana habari, akiamka amemwona Hawa. Walmar'atu ala aksi rajul, wanasema na mwanamke ni tofauti na mwanamume. In taallamat ahabbat, mwanamke yeye anavyoumwa ndivyo anazidi kupenda, tofauti na mwanamume. Wanasema lau Adam angehisi yale maumivu angemchukia yule, lakini mwanamke yeye anavyouma ndivyo anavyopenda zaidi. Wanasema undhur ila almar'a, mchunguze vizuri mwanamke uangalie maajabu. Fahiya tara almauta bi'ainaiha athnaa alwilada, mwanamke huyaona mauti, huona kifo hivi wazi wakati wa kujifungua. Walakinaha tatamassaku bilhubbi akthara fa akthara kullama zada alalam, lakini ajabu mwanamke kila akiumwa zaidi ndio anazidi lazidi ile penzi kukua zaidi. Yale maumivu hayamchanganyi akawa atamchukia aliyesababisha, bali huzidi kumpenda. Lau yule mume atatokea wakati ule na ana maumivu yale, uchungu ule wa kujifungua, bado atamwangalia kwa jicho zuri na atamsalimia, atamuitikia, atazungumza naye, na anajua kwamba haya maumivu yote sababu hiyo. Wa baada an tadau mauludaha, baada ya kumzaa yule mtoto, fahiya tufdihi biruhiha wa bihayatiha, bado yuko tayari kutoa maisha yake, roho yake, kuyakomboa maisha ya huyu Namna anavyompenda, yuko tayari kwa namna yoyote kusimama na yeye na kuyatetea maisha yake. Maa annahu adhaqaha alaman la yastati'u ar-rajulu tahammulahu, pamoja na kwamba alimbebesha maumivu ya ajabu, uchungu ambao mwanamume hauwezi. Lakini baada ya kujifungua, mtu wa kwanza anatamani lau angetokea ni mume, amuone yule mtoto aliyejifungua, na wanaona raha kweli. Ndio wanasema almar'atu tastati'u an tatahammala al-alama akthara bi thalathi marrat min ar-rajul, mwanamke ana uwezo wa kuvumilia maumivu zaidi ya mwanamume mara tatu au zaidi. Yani ana uwezo wa kuvumilia maumivu zaidi ya mwanamume. Laqad khuliqat Hawa min dhil'i Adam wa huwa dhil'u al-a'waj al-aysar. Mama Hawa aliumbwa kutokana na ubavu wa Adam ambao ni ubavu a'waj, ambao uko jongo, ubavu wa kushoto wa Adam. Hadha dhil'u huwa alladhi yahmi alqalba min ayi sadma. Ubavu huu ambao ameumbiwa nao mama Hawa ni ubavu una kazi kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu ameuumba ukawa umebeta, yani umeuzunguka ule moyo, kukinga ule moyo kutokana na hali yoyote ya dharubu. Lao mtu atagongwa kifua chake, basi ule moyo unakuwa bado uko salama. Ulama wanasema laula hadha adh-dhil'u a'waju fi al-insan lakanat aqalla darbatin au isabatin ala as-sadri ahdathat nazifan fi al-qalb. Lau huu ubavu ungekuwa haupo au haukuumbwa hivi ulivyo, ukawa umebeta, yani umeuzunguka ule moyo, ubavu wa kushoto ndio unauzuia ule moyo, ingelikuwa rahisi mwanadamu anapogongwa kwa nguvu au ameanguka kwa kishindo, basi moyo ungeathirika haraka na pengine hata ukaanza kuvuja damu. Lakini Mwenyezi Mungu ameuweka katika mahali pa ulinzi na ule ubavu. Ubavu huu ndio ameumbiwa nao Hawa. Siri ni nini? Hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amemuumba mwanamke kutokana na dhil al-a'waj al-aysar min ar-rajul. Siri ni kwamba hadha al-makhluq litakuna muhimmataha fi al-hayat an tataamala ma'a al-atifa min al-qalbi aslan, ni kwamba huyu kiumbe aliyeumbwa kutokana na ule ubavu uliouzunguka moyo, kazi yake muhimu kubwa, kazi yake kubwa muhimu sana, awe ataamiliana na yule atakayekuwa naye kwa njia ya huruma kama asili ya moyo ulivyo. Awe ni kiumbe mwenye huruma nyingi. Fahiya satakunu umman hanuna wa zawjatan muhibba wa ukhtan sabira wa ibnatan atufa. Mwanamke anapozaliwa, anapoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima atakuwa ni mama au atakuwa ni mke ama atakuwa ni dada ama atakuwa ni binti. Na utaona tofauti sana kiumbe huyu akiwa ni mama, fahiya umman hanuna. Akiwa ni mama usiulize huruma alionayo. Mama ni mwenye huruma kweli kweli, huruma kweli kweli. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa akizielezea huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupiga mfano wa huruma ya mama, kwamba yani unapoangalia moyo wa mama ulivyo, huruma yake, basi utaelewa haraka huruma ya Allah ilivyo. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mateka na kuna kina mama katika wale mateka. Fa idha imra'atun qad tahallaba thadyuha, mmoja katika wale kina mama maziwa yalikuwa yanamwagika.
Basi alikimbia akazunguka katika wale wenzake walioko, anasikitika yale maziwa kwamba ni chakula ingemfaa mtoto, lau ana njaa mtoto akimnyonyesha anasaidika na yanamwagika bure. Akaona hapana, akatafuta nani ana mtoto mchanga amnyonyeshe. Akapata mtoto analia, ana njaa, akhadhathu faalzaqathu bibatniha faarda'athu, alimchukua akamweka kifuani akamnyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia na masahaba wanaona hali kama ile. Mtume akawageukia masahaba akawauliza, araaitum anna hadhihi al-umma tarihatan waladaha fi an-nar, mnaweza niambia kwamba huyu mama atamtupa mwanawe motoni? Huyu si mtoto aliyemzaa yeye, lakini angalia ile huruma, yale maziwa alipoona yanamwagika, alikumbuka lau kuna mtoto hapa nimnyonyeshe msaidie. Je, kama ni mwanawe anaweza mtupa motoni? Sahaba akamwambia la. Mtume akamwambia fallahu arhamu biibadihi min hadhihi al-umma biwaladiha, basi Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kumshinda huyu mama alivyomhurumia huyu mtoto. Kwa hivyo ikiwa ni mama, huruma zake ni nyingi sana, na ikiwa ni mke, zauja muhibba, atakuwa ni mke aliye na mapenzi ya hali ya juu sana, moyo wake unabeba penzi kwa yule mume. Na ikiwa ni dada, fahiya ukhtun sabira, atakuwa ni dada mwenye kuvumilia mengi atakayokutana nayo. Na ikiwa ni binti uliyemzaa, fahiya ibnatun atufa, atakuwa ni msichana katika watoto wako wote, yule msichana ndio huwa na huruma zaidi. Wewe ikiwa hupo, yeye atawahurumia wenzake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba kwa njia hiyo kwa sababu ana umuhimu katika maisha atakayoishi na mwanamume. Ibn Abbas ana maneno yake anasema, khuliqat almar'atu min ar-rajuli faju'ila nuhmatuha fi ar-rajul wa khuliqa ar-rajulu min al-ard faju'ila nuhmatuhu fi al-ard fahbisu nisaakum. Anasema mwanamke ameumbwa kutokana na sehemu ya mwanamume, ametokana na mwili wa mwanamume. Faju'ila nuhmatuha fi ar-rajul, kwa hiyo mwanamke amejaliwa mawazo yake, akili yake, wasiwasi wake mwingi ni kwa mwanamume. Yani nusu ya akili ya mwanamke inapiga kwa mwanamume. Mwangalie mke aliolewa, jambo gani linalomshughulisha zaidi? Lile ambalo liko akilini zaidi kwake. Hata akitoka wasiwasi wake ni muda wa kurudi nyumbani, mumewe atakuwa amemkosa kwa muda mwingi. Analolifanya zaidi anafikiria mwanamume. Na mwanamume ameumbwa kutokana na ardhi, na akili yake nyingi ni shughuli zake zinasibiana na ardhi, mambo yake, shughuli zake, ukulima, shamba, nini. Ibn Abbas anasema fahbisu nisaakum, basi wazuieni wanawake wenu. Yani ni muhimu binti awe anahifadhiwa nyumbani, asipewe muda mwingi wa kuwa nje, wa kuzunguka, kwa sababu ni haraka kughilibiwa akili yake na mwanamume, ni haraka kuvurugika mawazo yake na mwanamume. Ndio hata Uislamu ukatuzungumzia katika sura Al-Ahzab, waqarna fi buyutikum, tulieni majumbani mwenu. Kuna hapa insha Allah darasa itakayokuja tumempata Adam yuko na mwenzake, bila shaka watakuwa na maisha hawa